Nashukuru kwa nafasi hii, asante sana. Somo letu ni kushinda nguvu ya ushawishi mbaya. Kitabu cha Methali sura ile ya kwanza na mstari ule wa 10. Kitabu cha Methali sura ile ya kwanza mstari wa 10. Naomba ukifika unisaidie, twende haraka kidogo. Kushinda nguvu ya ushawishi mbaya. Upo ushawishi mbaya. Nashukuru baba amepita tena hapo, sema kuna kaka alimshawishi na tunatembea hapo. Nashukuru baba kwamba umegusia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na amefika, tusaidie kusoma hapo.
Mithali.
Methali sura ya kwanza mstari wa 10.
Mithali sura ya kwanza mstari wa 10, neno la Mungu linasema, "Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali."
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Inatosha, ni hilo hilo tu. Mwanangu, wenye dhambi au mwenye dhambi akikushawishi usikubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubali. Na vijana wengi sana huwa wanaingia sana kwenye ushawishi ambao ni mbaya. Watu wamejipanga kukushawishi yale mabaya. Nasema hivi, usikubali. Mwandishi huyu wakati ukiendelea mstari wa 10 mpaka wa 18, kuna vitu vingi anavizungumza sana. Anavizungumza vingi sana. Lakini ni muhimu sana kama kijana, mtu anayekuja kukushawishi upumbavu, mtu anayekuja kukushawishi mabaya, huyo achana naye, hafai. Atakuingiza kwenye mabaya, matokeo yake utapoteza hata kila ambacho Mungu alikukusudia kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni vizuri sana kama kijana uwe makini sana na ni kitu gani ambacho kinaweza kikakusaidia. Na pointi moja ya pili, mbili kama mbili. Kitu gani kinachoweza kukusaidia kama kijana ili usiingie kwenye ushawishi mbaya? Mungu atusaidie sana. Jambo la kwanza ni Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kukusaidia. Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako, kama kuna mshawishi mbaya anakushawishi jambo ambalo sio la kimungu, Roho Mtakatifu anakuambia hili halifai, achana nalo. Mungu atusaidie sana. Kwa Roho Mtakatifu atakwambia. Lakini jambo la pili ni neno la Mungu, sawa sawa na ile Wakolosai sura ile ya 3 mstari ule wa 16, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Kwa hiyo linapokaa ndani kwa wingi neno la Mungu, hakuna mtu anayeweza kukushawishi mambo mabaya. Hakuna mtu anayeweza kukushawishi dhambi. Nakwambia hivi, zingatia haya na utapata ushindi kwenye maisha yako. Na washawishi wapo, sio kwamba hawapo. Na hata wale ambao unaweza ukawa unawajua kabisa ni waheshimiwa, wanaweza wakakushawishi mabaya. Lakini ni vizuri sana uwe na mambo makuu haya mawili, uyazingatie. Roho Mtakatifu ni msaidizi, atakushauri yaliyo mema, atakushauri yaliyo mazuri, atakushauri, atakuongoza, hutapatikana kwenye mabaya. Lakini neno la Mungu, I say, Baba alikuwa anazungumza sana, hii ndio kila kitu. Kwa kilijaza kwa wingi, hakuna atakaye kushawishi mabaya. Nadhani katika maisha yako umeshakutana na watu wengi ambao wamekushawishi mabaya, lakini Roho Mtakatifu alikusaidia. Neno la Mungu lilikusaidia, na ndio maana umeshinda. Mungu atusaidie sana. Na pointi kidogo ambazo nataka nikupatie ambazo zinaweza zikakusaidia kwenye maisha yako. Pamoja kwamba Roho Mtakatifu anafanya kazi kwa viwango vikubwa mno na neno la Mungu linafanya kazi kwa viwango vikubwa, lakini angalia vitu hivi. Chagua Moja, chagua vijana walio sahihi wa kutembea nao, wa kuongozana nao. Chagua kijana aliye sahihi. Sio kila kijana tu wewe unaenda naye, sio kila kijana atakushawishi mabaya. Matokeo yake utaangukia pabaya, utaangukia pua, wanasema. Mungu atusaidie sana. Kwa chagua kijana aliye sahihi, uongozane naye, na huyu mtafika. Lakini jambo la pili, epuka vijana waovu, kaa mbali nao. Yaani kaa mbali nao. Ukimwona kijana tabia zake sio nzuri, aise huyo muogope kama ukoma. Tena kimbia. Yaani muone wewe hunifai kwenye maisha yangu, halafu songa mbele na Yesu, utaziona baraka za Mungu kwenye maisha yako. Lakini jambo la tatu, tafuta vijana waliojaa Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya, haleluya. Jambo la nne, kijana ambaye hapendi maombi achana naye. Sijui mnanielewa eh? Kama hapendi maombi achana naye huyo kijana. Lakini jambo la tano, kijana ambaye amchagua kijana ambaye anapenda kazi. Kijana mvivu waachana naye huyo. Yule anayekushawishi kufanya kazi zilizo halali, aishe huyo ongozana naye. Piga kazi, usiache kufanya kazi. Tafuta vijana wanaochapa kazi. Kama tunataka taifa au vijana wazuri ndani ya kanisa, ni vijana wanaochapa kazi, na kanisa litasonga mbele kwa sababu ya vijana wachapa kazi. Lakini tukiwa na vijana wavivu, maana yake hatutaona maendeleo wala mafanikio, tutakwama, tutafeli. Mungu atusaidie sana. Kwa vijana, tafuta kijana anayechapa kazi, ambaye hafanyi kazi, achana naye. Tena mkimbie huyo, maana atakuingiza kwenye mabaya, atakushawishi mabaya. Huyo achana naye. Jambo la sita, kama ni mwanafunzi, tafuta kijana ambaye anapata asilimia kuanzia 90, 95, 100. Lakini yule anayepata chini ya hapa, aisee, achana naye huyo, hata kupeleka pabaya. Haleluya, Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu awabariki. Nisimmalizie baba yangu muda.